Karibu sana katika Habari za Saa ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Jina langu ni Pendo Godson, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Karibu sana. Serikali imelenga kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutumia mfumo wa elimu jumuishi katika kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya kupata elimu bora sawa na wengine. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa katika maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi yaliyofanyika jijini Arusha katika viwanja vya shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum Patandi, na kuongeza kuwa juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mtoto anapata fursa ya elimu bila kikwazo kulingana na mahitaji yake.
Amefanya kazi nzuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu yanayoendana sambamba na matamanio ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuona kila mtoto wa taifa hili, kila mtoto wa taifa hili anapata fursa ya kupata elimu bila kukwamishwa na changamoto alizonazo au zilizopo katika jamii. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi rais wetu, na taarifa mmeisikia hapa. Alipoingia tu mwaka 2021, moja ya jambo kuu aliloliangalia ni katika sekta hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa namna anavyojali mtoto wa Kitanzania bila kujali changamoto alizonazo. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kazi hii kubwa na nzuri. Leo tunaadhimisha miaka 30 tangu nchi yetu ilipoanza kutekeleza elimu jumuishi katika ngazi mbalimbali za elimu. Katika utekelezaji wake, serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali ambao nimekwisha wataja na kutambua mchango wao hapa. Katika utekelezaji wa elimu hii jumuishi katika ngazi zote za elimu nchini. Natambua juhudi kubwa ambazo mmekuwa mkizionyesha wadau na kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye mahitaji maalum anapata fursa ya elimu kwa kuzingatia mahitaji yake.
Mashindano ya KN Cup 2024 yaliyoandaliwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Doto Biteko, ambapo timu 246 kutoka kata 17 za wilaya ya Bukombe imeitishwa kwa kishindo na timu ya Chui FC kutoka katika kata ya Butiza iliibuka kidedea dhidi ya timu ya Nyuki FC ya kata ya Bugerenga.
Kushukuru wewe pamoja na wanabukombe kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye fainali hii ambayo ulianzisha miaka mingi iliyopita, lakini ni mara ya pili unanipa heshima hii. Nilipokuja hapa mwaka 2021 ligi ilikuwa imefana, lakini sisi ambao tuliona ikianza na leo hii ya mwaka huu 2024, hakika Bukombe, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ligi hii imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Naomba nikushukuru sana kwa sababu haya ni maono yako, huu ni upendo wako kwa wanabukombe, pamoja na kusukuma maendeleo katika sekta zote, mengi yamefanyika.
Mtendaji na DC tumeshaandaa maandiko ya kutafuta wafadhili. Nafurahi kwamba wako waliopatikana. Tutaujenga huu uwanja, na kwa kuwa tumetamka, tunamwomba Mungu litokee, si ndio jamani? Nimesema kwenye huu mkutano, uwanja huu tutaujenga, sio ule uwanja wa nyasi zile za tunaajiri tena mtu wa kumwagilia maji, hapana. Tutaweka a proper pitch carpet. Kwani hizo carpet zinakuwa.
Mashindano hayo yamehitimishwa katika uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Kilimahewa Septemba 17 mkoani Geita na kushuhudiwa na mamia ya wananchi na viongozi, ambapo waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa alikuwa mgeni rasmi. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia SQF TV kwa habari mbalimbali, na hizi zilikuwa ni habari za saa. Jina langu ni Pendo Goton, lakini pia unaweza kuendelea kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii ukapata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Nikutakie majukumu mema.